Nia moja, taifa moja.
Akanishawishi kwamba ataninunulia nguo.
Wakati serikali ikiruhusu wanafunzi wa kike waliopata ujauzito kurejea mashuleni baada ya kujifungua, changamoto ya mimba za utotoni imeendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali nchini. Wanafunzi hawa ni miongoni mwa wanafunzi 6 wa shule ya sekondari Mafiga ndani ya manispaa ya Morogoro ambao baada ya vipimo wamegundulika kuwa na ujauzito. Tumezungumza na wanafunzi hawa, lakini pia tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando kujua undani wa mkasa huu. Mimi ni Samson Simon na hii ni Nia 24 TV.
Mimi nilienda Dar es Salaam nikakutana naye huyo mtu akanishawishi kwamba ataninunulia nguo na vitu vingine. Akanipa ujauzito alafu akakataa.
Una mawasiliano yake kwa sasa?
Hapana.
Mimi nilikutana naye siku ya mnada.
Ilikuwaje sasa, tueleze.
Waje? Nilipokutana naye akanishawishi kuwa atanipa chochote nachotaka. Ndio hivyo tukakubaliana, ndio tukawa wapenzi toka muda huo.
Alikuwa anakupa nini?
Hela.
Shilingi ngapi?
Yaani ninayohitaji ndo ananipa.
Nilikutana na mwanaume akanishawishi kwamba ataweza kunihudumia kitu chochote ninachokitaka na kunisaidia na kunidanganya kwamba atanioa.
Sasa hivi unampata ukimtafuta kwenye simu?
Hapana.
Unatoa ushauri gani kwa wasichana wenzio?
Namshauri tusiwe na tamaa na kusababisha tusiwe na tamaa kusababisha mimba za utotoni.
Wiki iliyopita nilipokea taarifa kwamba wanafunzi 6 wa shule ya sekondari ya Mafiga wamepimwa na kukutwa na ujauzito. Jambo hili halikubaliki hata kidogo, na nilichukua hatua za haraka kuhakikisha kwamba namwagiza afisa elimu sekondari pamoja na mkurugenzi na mkuu wa dawati la jinsia ndani ya jeshi la polisi wachukue hatua stahiki. Na mpaka sasa tumefanikiwa kukutana na wazazi watatu wa wanafunzi hao na wanafunzi wenyewe watatu ambao walipimwa na kukuta kwamba ni wajawazito. Tumezungumza na wazazi na nimezungumza na wanafunzi wenyewe angalau kwanza kujua ni sababu zipi zimepelekea mpaka wao wamejikuta wameingia katika vitendo vya ngono katika umri mdogo. Sasa changamoto kubwa ambayo nimeiona ni malezi. Wazazi, kwa sababu watoto wengi wanakaa na mama zao, wote niliozungumza nao wanakaa na mama zao, na wazazi wa kiume wakina baba wanaonekana hawako karibu sana na watoto. Sasa hili ni mojawapo ya tatizo. Lakini jambo lingine ni vishawishi, kwa sababu wanaonekana kwamba hawa wanashawishiwa na bodaboda, madereva bajaji wanawashawishi kwa kuwapa fedha. Watoto wenyewe wamesema kwamba mara nyingi unakuta wanaambiwa kabla hujaenda shuleni pita kwangu, akienda anapewa shilingi 2000, anapewa shilingi 3000. Changamoto za usafiri pia zinachangia wao kujikuta kwamba wameshawishiwa na kuingia kwenye masuala ya mapenzi katika umri mdogo. Sasa sisi kama wilaya tumeamua kwamba ni lazima tuchukue hatua, kwanza kutoa elimu ya kutosha kwa watoto wetu kupitia klabu zile ambazo tunaziunda kwenye shule za sekondari ili kuweza kuwajengea uwezo wa kuepuka vishawishi na pia kuweza kuona viashiria mapema kabisa vya kwamba mtoto sasa hapa anakoelekea anaweza akakuwa amedumbukia katika wimbi hilo la mapenzi kabla ya umri stahiki. Lakini kwa wale ambao ni wahusika, nimeagiza Jeshi la polisi wawasake popote walipo ili tuweze kuchukua hatua kali dhidi yao. Wengine watoto wameniambia kwamba wamekataa na kusema kwamba sio wahusika, wengine wamekimbia, kuna mwingine amezima na simu hapatikani toka ambapo alipotaarifiwa kwamba mtoto ni mjamzito. Lakini wote hawa nihakikishe tu kwamba nithibitishe tu kwamba tutawatafuta na kuwachukulia hatua stahiki haraka iwezekanavyo. Na vitendo hivi ni lazima tuendelee kuvikemea. Wazazi, walezi, walimu, jamii kwa ujumla, viongozi wa dini, tushirikiane kueleza ukubwa wa tatizo. Watoto 6 kupata mimba sio jambo la kawaida sana katika shule moja. Sasa hili tunaliangalia kwa jicho la kipekee kuona kwamba halijirudii tena kwa shule nyingine au kwa watoto wengine ambao wamebaki.
Mkuu, kwa idadi hii ya pamoja sasa waliowabaini vipi?
Waliobaini kwa sababu walimu waliamua kufanya vipimo vya kushtukiza kwa watoto, na ndipo baada ya kufanya vipimo hivyo tumegundua kwamba hawa watoto ni wajawazito. Na sambamba na hilo nimeagiza walimu wote wa shule na ma-DMO waende wakaendeshe mazoezi ya kupima watoto kujua kama kuna ambao tayari ni wajawazito, sababu kwa upimaji huu pia utasaidia kuzuia, maana mtoto akijua kwamba saa yoyote wakati wote anaweza akapimwa, basi itasaidia kupunguza wao kujihusisha kwenye vitendo ambavyo vinapelekea wao kupata mimba.
Mkuu, labda jamii inaweza kaa labda haijajua nia ya serikali kusema kwamba watoto wanaopata mimba warudi shuleni. Inawezekana na wanafunzi wenyewe labda hiyo wameielewa vibaya. Labda unatumia nafasi gani, yaani neno lako ni nini sasa kwa jamii kuelezea hii sheria ya watoto kurudi shuleni wanaopata mimba?
Kwanza ni mpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kumpa nafasi mtoto wa kike kurudi na kuendelea na masomo pale anapopata ujauzito. Lakini pia vile vile niseme kwamba sidhani na siamini kwamba kwa uamuzi wa Mheshimiwa Rais kuruhusu watoto wanaopata mimba kurudi mashuleni inachangia kuwepo kwa ongezeko la mimba. Hapana, la hasha. Kwa sababu katika watoto niliozungumza nao hakuna mtu yote ambaye anasema kwamba alianza kujihusisha na mapenzi baada ya kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hakuna utafiti wowote, hakuna kigezo chochote kinachopelekea kuamini kwamba uamuzi huu wa serikali ndio unaosababisha au umesababisha watoto hawa kupata mimba. Bado sababu zinabaki zile zile ambazo zilikuwa zinapelekea watoto kupata mimba kabla hata ya kuruhusiwa kurudi mashuleni. Sababu hizo hazijabadilika, ziko pale pale. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa sisi kwenda kuangalia tunatibu vipi chimbuko au sababu za mimba za utotoni, kuliko kuona kwamba labda wanarudi sasa hivi kwa sababu wameambiwa warudi shuleni ndio maana wamerelax. Hapana, hakuna uthibitisho wote wa hilo. Na hatua ile ni nzuri kwa sababu hatupaswi kumwadhibu mtoto mara mbili. Ameshapata mimba, amejifungua, ana mtoto wa kulea, alafu tumnyime elimu kwa sababu tu alishafanya kosa. Hapana, sidhani kama itakuwa ni jambo sahihi. Kwa hiyo alichoamua Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla lilikuwa ni maamuzi sahihi.